Mambo vipi? Karibu sana, tuendelee kujuzana taarifa mbalimbali kuelekea mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika kati ya timu ya Yanga pamoja na timu ya TP Mazembe ambao tayari washatua Tanzania kuelekea mchezo huo siku ya Jumapili, Yanga wakiwa nyumbani baada ya kupoteza mchezo wa kwanza baada ya kutandikwa huko Tunisia magoli 2-0 na timu ya US Monastir. Yanga atakuwa nyumbani kucheza na timu ya TP Mazembe uwanja wa Mkapa. Uhamasishwaji kwa ajili ya mashabiki kujitokeza kwa wingi uwanja wa Mkapa umekuwa ni mkubwa sana, lakini taarifa nyingine nzuri ni kwamba rais wa Yanga Engineer Hersi Said, benchi la ufundi pamoja na wachezaji walifanya pia kikao kizito sana baada ya mchezo ule wa kwanza Yanga kupoteza kwa mabao 2-0. Sasa kuelekea mchezo ambao utapigwa siku ya Jumapili, Haji Manara ameweza kushare picha za wachezaji wa timu ya Yanga wakiwa wanafanya mazoezi na kuandika ujumbe fulani hivi kwa mashabiki, lakini pia malengo ya timu ya Yanga. Haji Manara ameandika, tunakwenda katika mechi kubwa mno, lakini sisi tukiwa wenyeji wa mchezo. Mimi nitakuwa mtu wa mwisho kukubali kwamba uwezo wenu mlionao eti hatutashinda hii game. Tunawajua na tunawajua nini mlichonacho miguuni na vichwani mwenu. Tunajua maarifa makubwa ya kusukuma ball mliojaliwa. Tunafahamu ubora wenu ndani ya pichi. Twendeni sasa tukaionyeshe Afrika how Yanga is big. Twendeni tukauze majina yetu. Twendeni tukashinde hii mechi kwa pila diko diko na rosti la batadume. Ingieni katika mechi hii as if ni fainali ya kombe la dunia. Chezeni kibingwa na kijeuri bila kuwaogopa. Mtengeneze tu heshima ya kukutana na wakubwa wenzetu. Tunawategemea na tunawaamini mno kwamba mtatupa raha isiyo na mfano siku ya Jumapili hii. Akamalizia hapa kuandika NB, tunaamini kwamba hii nizingatia kwamba baadaye nina ujumbe wenu mashabiki wetu. Alafu akamalizia kuandika hashtag ya vita ya kisasi. Alafu akaandika hashtag nyingine no mara wa ni vita ya kisasi. Akamalizia kuandika hashtag ya daima mbele nyuma mwiko. Huyu ni Haji Manara akishare picha za wachezaji wa timu ya Yanga na kuandika hayo kuelekea mchezo wa Yanga na TP Mazembe, mchezo ambao utakuwa ni mchezo wa kisasi haswa. Yanga amepoteza mchezo wa kwanza baada ya kupigwa na timu ya US Monastir, lakini atakuwa nyumbani na ndio sehemu pekee ya kuchukua pointi 3 muhimu katika michuano hii. Nyumbani ni sehemu ambako kuna kupa nafasi kubwa sana, ni sehemu ambayo timu ya nyumbani inapewa asilimia kubwa za kushinda mchezo. Kwa hiyo Yanga pia wanapewa asilimia kubwa za kushinda mchezo huu. Yaani kuwa nyumbani tu kwanza ni ushindi katika soka. Kwa hiyo tunategemea kuona mambo mazuri Yanga wakiyafanya, Watanzania watoke na furaha uwanjani, yani mashabiki wa Yanga na wapenzi wa soka wote ambao watakuwa kwa Mkapa kushuhudia Yanga wakiwacharaza TP Mazembe. Ukiangalia kikosi cha TP Mazembe na kikosi cha timu ya Yanga, kuna Mukoko Tonombe yuko pale. TP Mazembe alitoka Yanga hapa, tunakumbuka ashacheza hapa. Lakini kingine ni kwamba wachezaji wengi wa timu ya Yanga walishawahi cheza wakiwa timu ya AS Vita. Umeona, kwa hiyo ni kama wachezaji wa Yanga kama 6-7 hivi wa Kikongomani walikuwa na timu ya AS Vita. Kwa hiyo wanakutana na timu ya TP Mazembe ambayo ni timu ambayo wanaifahamu vizuri, sio kwamba ni wageni na boli la huko DRC Congo. Kwa hiyo ni timu ambayo wanaijua, wachezaji wenye uzoefu wamecheza ligi na TP Mazembe wakiwa AS Vita, lakini wanakutana na wachezaji hao kwa Mkapa. Tunategemea nini? Tunategemea mpira mzuri sana, Yanga wafanye vizuri na kurudisha tabasamu kwa mashabiki wa soka ambao wanajitoa, wananunua jezi, wanachukua tiketi kwa ajili ya kwenda uwanjani kupata furaha. Lakini pia kingine ni rais Rais ameahidi kila goli atalinunua kwa shilingi milioni 5. Huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Una nafasi ya kutochea maoni yako kuelekea mchezo huu, ni kesho kutwa tu siku ya Jumapili, lakini nikusihi kwa stori mbalimbali. Kaa karibu nasi ili usipitwe na taarifa zetu.